Kwa hiki ambacho kimeweza kuhappen tunaweza tukasema Kajala tayari ameingia kazini rasmi na pengine akabadilisha game ya muziki wa Bongo Flava kama ambavyo Mwijaku amesema.
Ya, hiki ambacho ameweza kukifanya inadhihirisha kabisa wazi kwamba tayari Kajala yuko kazini, kwa sababu moja kati ya majukumu ya management ni kuchangia kile ambacho unaona kabisa ni kinaenda kuharibu future ya wasanii, bila kujali kwamba ni wasanii ambao wako kwenye record label ambayo wanafanya kazi au wengine.
Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio.
Kikubwa ni kutetea maslahi. Kwa hiyo hiki ambacho ameweza kukifanya mwanadada Kajala kinaonyesha kabisa wazi kwamba tayari mwanadada Kajala ameshaingia kazini.
Ndio. Ameshaingia kazini na ameanza kazi rasmi.
Yeah.
Moja kati ya sentensi ambayo ameitoa mtu mzima Mwijaku siku ya jana akifanya mahojiano na waandishi wa habari ni pale ambapo aliulizwa kwamba Kajala ataweza kufanya kazi, na jibu lake lilikuwa ni jibu simple tu na kusema kwamba Kajala ataweza kutokana kwamba ameshasoma majukumu ya management, na anajua ni nini akifanye na ni nini akiache pale ambapo ataingia kwenye majukumu yake ya kikazi.
Ndio.
Lakini pia moja kati ya kitu ambacho alikisema, alisema kwamba tuendelee tuone Kajala ataweza kubadilisha game ya muziki wa Bongo Flava na kama aliweza kubadilisha movie. Kwa hichi ambacho amekifanya pengine kinaonyesha kwamba ataweza kulibadilisha game ya muziki wa Bongo Flava.
Ya, nafikiri ataweza kwa sababu tayari tumeshaanza kuona capacity yake kwenye kazi.
Ndio.
Hiki kitu ambacho kiliweza kutokea, yeye kuweza kukiingilia lakini pia kutia neno, imeonyesha dhahiri kabisa kwamba anaofahamu kuhusiana na muziki na kuhusiana na kile ambacho ameweza kukichangia zimeonekana ni points sana.
Ndio. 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 Ndio.
Tumeweza kuona watu wengi wakicomment na kumpongeza kwa kile ambacho ameweza kukiona, kwa sababu pia amesimama na watu wengi.
Ndio.
Tunafahamu kwamba Babu Tale kwenye siku mbili zilizopita, wakati akichangia hoja kwenye bunge la bajeti hususan ambayo inahusiana na masuala ya sanaa, aliweza kutoa kauli ambazo kidogo zilikuwa tatanishi.
Ndio. Ndio.
Na moja kati ya vitu ambavyo Babu Tale aliweza kusema ni kwamba BASATA pamoja na COSOTA hawafanyi kazi ambayo inastahili, wamekuwa wakionyesha upendeleo kwenye baadhi ya watu.
Hawafai. Ndio. Ndio.
Hapo akaanza kufunguka na kutaja vile vitu ambavyo aliona kwamba yeye vina ukakasi.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo aliweza kuvisema ni kuhusiana na ile miraba ambao walikuwa wakitoa kwa wasanii.
Ndio.
Na akasema kwamba unakuta nyimbo kama za Kasimu Mganga analipwa mrabaa wa shilingi 150,000.
Ndio.
Lakini unakuta nyimbo kama za Lulu Diva ambazo hazina maana yoyote zinapata 550,000, kitu ambacho sio sahihi na aliona kwamba hakifai.
Anapata 550,000. Ndio.
Akaenda mbali zaidi na kusema kwamba wamekuwa na tabia ya kuweza kufungia nyimbo hususan za wasanii ambao wamekuwa wakitokea kwenye record label ya WCB.
Ndio.
Akatolea mfano ule wimbo ambao tuliona juzi kati umefungiwa wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz.
Ndio.
Uliweza kufungiwa kwa sababu ya kuwa na scenes ambazo kimsingi hazikuwa na nzuri kwenye jamii.
Ndio.
Ule wimbo ukaweza kupigwa ban. Sasa akaenda mbali na kusema kwamba kunao wimbo wa msanii Marioo ambao unajulikana kwa jina la Mama Amina, ambao wimbo huo ndani ya huo wimbo kuna maneno ambayo yana ukakasi kidogo na ulipaswa kufungiwa.
Ndio. Ndio.
Akaomba ridhaa kwa spika wa bunge aweze kujaribu kutoa verses ambazo zipo kwenye wimbo ule.
Au kionjo.
Tukaweza kuona ameimba Mama Amina na kuwataka wale wabunge waweze kuitikia.
Ndio.
Mwisho wa siku akasema BASATA ilipaswa kufungia wimbo huu kwa sababu hauna maadili pia.
Ndio, ndio.
Ila waliacha hiyo na wanaangalia sides kwamba wamekuwa wakifungia nyimbo zaidi za WCB.
Ndio.
Sasa kutokana na kitu hicho, tumeweza kuona watu mbalimbali wameweza kureact
Umeweza kuweka reaction tofauti tofauti.
na kuona kwamba Babu Tale hana nia njema au hana dhamira na wasanii wengine, anayo nia ya kutaka kuwashusha watu wengine.
Ndio. Ndio, ndio.
Baada ya hicho kitu sasa tukaona mwanadada Kajala ameingia kazini naye.
Ameweza kuingia kazini.
Yeah.
Kabla tujafika pia kwenye kitu ambacho Kajala ameweza kukifanya au kukiweka wazi juu ya hisia zake juu ya hiki kwa Babu Tale, ni kwanza pia speaking of Babu Tale ambacho alikizungumza pale, kuna kitu pia aliongezea. Alisema mwaka jana watu wengi wamekufa kwa corona. Sasa sijajua hiyo takwimu aliitoa wapi, lakini aliweza kuweka wazi na anasema kwenye misiba ya wale watu ambao wamekufa kwa corona pia kuna nyimbo ya msanii Madee, kazi yake Mola, ilikuwa inapigwa sana kwenye msiba.
Ndio. Ndio.
Lakini pia na penyewe kwenye msiba alihitaji eti Madee apewe mraba. Kitu ambacho amekuja kumjibu negative na kusema kwamba haiwezekani watu wana msiba alafu kisa wametumia nyimbo ya Madee ya kazi yake Mola ufike pale kukusanya pesa, kitu ambacho hakifai.
Yeah. Yeah, ndio.
Kassim Mganga pia alimtetea. Tunajua wote hao walishapita Tip Top Connection ambayo ilikuwa ni kampuni yake, tunaweza tukasema hivyo.
Yeah, ndio.
Akasema nyimbo zake zinapigwa sana kwenye harusi, kitu ambacho pia watu waliweza kumpinga na kusema kwamba kwenye harusi hakuna system yoyote ya COSOTA ya kwenda kukusanya kule miraba. Lakini kwa hii kauli ambayo ameitoa Mwanadada Kajala pengine anazidi kuungana na watu kama kina Nay wa Mitego ambao wameweza kumtolea povu na kina Kitale pia.
Yeah, alichokisema mwanadada Kajala kina reflect kabisa kwamba ameamua kusimama na upande wa watu wengi ambao wameona watetee maslahi mapana ya industry ya music, kwamba inaonekana sasa kuna watu ambao wanataka kushushwa na kuna wengine ambao wanataka kupandishwa.
Ndio. Ndio. Wanataka kupandishwa.
Sasa mwanadada Kajala tunaona ameingia kazini na kuweza kuanza na hiyo issue, ambapo kwa mujibu wake yeye hajafurahishwa na kila kitu ambacho ameweza kukifanya Babu Tale bungeni.
Ndio. Ndio.
Na kuweka ushauri wake kwamba hakupaswa kutaja at least majina na kiwango cha pesa ambacho wasanii wale walikuwa wamelipwa.
Ndio. Ambacho watu wanalipa.
Ndio.
Tunajua kwamba kuna falaha ambayo waga inahitajika kwenye masuala ya pesa.
Ya ndio. Ya.
Sawa.
Hicho kitu ndo ambacho mwanadada Kajala ameweza kuanza nacho kwa mara ya kwanza baada ya kuwa meneja wa Konde Gang.
Ndio.
Ameweza kutoa mengi ya moyoni, lakini pia kutag watu ambao kidogo ni wanamuziki ambao pia waliweza kuchangia maoni yao.
Ndio.
Lakini pia naye Mitego kama tunavyofahamu, jana kwenye XXL Clouds FM alikuwa akiojiwa na wakamtaka aweze kutoa neno kuhusiana na kile kitu ambacho kiliweza kuhappen.
Ndio. Akiojiwa. Ndio.
Lakini Nay wa Mitego akasita na kusema kwamba akitoa neno inaweza ikawa mada na kwamba atakuza maneno sana.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku waliendelea kumsisitiza atoe japo neno, kwa sababu pia ni msanii, anaweza akapatwa na jambo hilo pia muda wowote.
Ndio.
Nay wa Mitego akaamua kutia neno na kusema kwamba kati ya watu ambao wana maneno makali zaidi ni wasanii ambao wanatoka kwenye record label yake, akiwa na maana ya kwamba WCB ndio wanaongoza kwa maneno yenye ukakasi.
Alikosa kwenye nyimbo zao. Ndio.
Kwa hiyo ya kwenye nyimbo zao.
Ndio, kwenye nyimbo zao.
Kwa hiyo kwa alichokifanya kwa kina Marioo na Lulu Diva ni kitendo ambacho sio cha kiungwana, kwa sababu ni inaweza ikawa ndio, lakini ni nyimbo moja tu.
Ndio. Ndio.
Sasa rudi kwenye nyimbo za kina za watu ambao wako chini yake, nikiwa na maana ya watu kutoka kwenye WCB.
Ndio. Ndio, ndio.
Ni watu ambao wamekuwa wakitoa nyimbo constantly ambazo zimekuwa na maadili mabaya na zenye maneno makali kwa mujibu wa Nay wa Mitego.
Ndio. Ndio.
Sasa akaona asiendelee zaidi kwa sababu inaweza ikawa mada na wakayakuza mambo yakaweza kufika mbali zaidi.
Yakawa makubwa. Bana, asante sana kwa hilo, na bila shaka watu tumeweza kusikia michango tofauti tofauti, tumeweza kusikia mchango wa Kajala, kusikia mchango wa Nay wa Mitego, lakini pia Marioo ni moja kati ya watu ambao yeye amemjibu kisomi, ameweza kuweka the way ambavyo aliweza kutumia nguvu nyingi katika kutengeneza project hiyo.
Ndio.
Tunajua video aliishutia South Africa huko akiwa ameshikisha kina Bonto Smith pamoja na Sho Madjozi, ni wasanii kutokea South Africa, bila shaka aliwalipa pesa nyingi sana.
Yeah, ndio.
When it comes kwenye kumkatisha tamaa, ukionekana unamkatisha tamaa msanii kama huyo, unakuwa kidogo kama umezingua. Lakini Lulu Diva pia tunafahamu kwamba ni mwanamke mmoja kati ya wanawake wachache hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania ambao wamekuwa wakiwakilisha taifa pia kwa kazi ambazo anazifanya. Ukiona unamkatisha tamaa pia inakuwa sio nzuri, inaonyesha kwamba Babu Tale alikuwa na nia njema kwa industry nzima, lakini alikuwa na nia njema kwa ajili ya kikundi kidogo tu cha wauni, tunaweza tukasema hivyo.
Yeah.
Bana, we got no more to say, lakini kikubwa tunakitegemea tutokea maoni yako comment section, na kulike na kusubscribe, tutakuwa umetisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi na video bado ni mekundu, utabonyeza utabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa hayana rangi. Mimi naitwa Elvis na sign out.
Mimi naitwa Bella.